Kama unavyoshuhudia sasa, huyo ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishuka kwenye ndege maalum kabisa iliyokuja iliyomleta hapa katika uwanja wa Dodoma, na anapata mapokezi, na hapa anakwenda moja kwa moja kusalimiana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na anayesalimiana naye kwa sasa na anampongeza kwa namna ambavyo amepata ushindi huo. Ni mapokezi kabisa makubwa. Hapa tunaye naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ambaye pia anasalimiana naye kwa sasa akimpongeza kwa ushindi huo. Yupo mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ambaye pia anasalimiana naye hapa. Viongozi mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kumlaki, ikiwemo viongozi wa chama pamoja na serikali. Huyo ni katibu wa bunge ambaye pia anasalimiana naye na anampongeza baada ya ushindi huo. Na hapa wabunge mbalimbali wapo hapa, na hii yote imekuja kwa ajili ya kumpokea Dr. Tulia Ackson. Nikupitishe tu pia tena kwenye kuweza kufahamu kwamba ulikuwa ni mkutano wa 147 wa bunge la Umoja wa Mabunge Duniani uliofanyika kule nchini Angola, ambao umempa nafasi ya kushinda kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU kwa kupata kura 172 kati ya kura 303. Hizi ni asilimia 57 za ushindi, akifuatiwa na spika wa bunge la Malawi Kathleen Hara ambaye pia alipata kura 61, na aliyefuata hapo ni mbunge wa bunge la Senegal Alji Diarra ambaye pia katika wale wanne walioshiriki alikuwepo mbunge kutoka nchini Somalia Marwa Hagi ambaye alipata kura 11. Hapa ni mapokezi na anapata mapokezi kutoka kwa wenye viti wa kamati za kudumu za bunge, mawaziri, na huyu ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, Jenista Mhagama, na anapokelewa pia na mwanasheria mkuu wa serikali ambaye yuko hapa kwa ajili ya kumpokea na kumpongeza. Yote haya ni mapokezi ambayo yameandaliwa. Hapa yupo Salma Kikwete ambaye pia ni mbunge na mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye amefika hapa kwa ajili ya kumlaki, na viongozi wengine ambao wako hapa, manaibu waziri, mawaziri. Pengine haya maandalizi ni mapokezi ya kipekee ambayo anayapata. Ameondoka akiwa anawaza na kufikiri kuwa ni mshindi na amerudi fikira zake zikiwa zimetimia. Hapa sasa katika uwanja wa ndege wa Dodoma na kupitisha kuweza kupata baadhi ya msafara wa wabunge ambao walishiriki huku, na sasa tuweze kumpata mbunge walau mmoja au wawili waweze kutupatia historia kidogo ya kitu gani ambacho kilifanyika katika uchaguzi huo. Na hapa ninazungumza na mmoja wa wabunge. Mheshimiwa, hongera kwanza.
Asante sana.
Poleni na safari.
Asante sana.
Mmerudi na ushindi, ikiwa ni ishara ya kipekee kabisa kwamba sasa tunaye rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Dr. Tulia Ackson. Unaweza ukatupa picha kwa sababu wewe ndio ulikwenda kule na ukashiriki?
Okay, picha ya mchakato mzima. Well, cha kwanza nianze kwa kumshukuru sana Mungu kwa sababu hili lote lisingewezekana bila Mungu. Lakini cha pili na kwa namna ya upekee nimshukuru sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sapoti kubwa sana ambayo ametupa. Alikuwa anatutia moyo wakati wote, lakini pia amekuwa akifuatilia wakati wote. Na pia nimshukuru na kumpongeza sana Dr. Tulia Ackson mwenyewe kwa sababu kati ya kitu cha kwanza kabisa ambacho kimetusaidia kupata ushindi huu ni quality ya mgombea tuliyekuwa naye. Ni mtu ambaye ana uwezo, Tanzania inajua na sasa dunia inajua na imemwamini kumpa nafasi hiyo. Uchaguzi ni uchaguzi, hakuna uchaguzi mwepesi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu pia kwa imani ambayo wabunge wenzetu kote duniani wametupa. Kwa sababu hii nafasi ni umoja wa mabunge ya mabara yote dunia nzima. Na kura zilikuwa zinapigwa na wajumbe kutoka mabara yote. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa imani kubwa waliotupa, ilikuwa ni ya kipekee sana. Na tunategemea kwamba kwa miaka mitatu ya kipindi chake basi Dr. Tulia atadeliver kama alivyoaminiwa.
Okay. Tumeona katika orodha wabunge walioshiriki ama maspika ambao walishiriki mchakato huu walikuwa ni kutoka Afrika. Imekuwaje umetoka Afrika?
Cha kwanza uongozi huu waga wamejiwekea utaratibu IPU kwamba wanafanya rotation.
Kwamba kipindi hiki akiwa anatoka sehemu hii, kipindi kijacho atoke sehemu nyingine. Na kule kuna quotas ambazo wamejigawa zinaitwa geopolitical groups. Kwa kipindi hiki rotation ilikuwa ya African Geopolitical Group. Ndio maana wagombea wote walikuwa wanatoka Afrika. Lakini pia kwa namna ya pekee walijiwekea maazimio kwamba kwa vipindi consecutive wamekuwa wanaongoza mwanaume. Kwa kipindi hiki African Geopolitical Group walau wa raise mwanamke. Ndio maana wagombea wote walikuwa wanatoka Afrika na wagombea wote walikuwa wanawake.
Okay.
Yeah.
Tumeona kula takribani amepata 50%, zaidi ya 50% katika uchaguzi huo. Kumekuwa na nguvu gani hasa ya ushawishi au pengine nini kimepelekea mpaka imekuwa hivi?
Ni kama nilivyosema mwanzo, kwa kweli support imetoka sehemu mbalimbali. Quality ya mgombea tuliyekuwa naye, lakini pia nguvu ambayo iliwekwa na serikali yetu hasa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba anamsimamia kila anakopita. Balozi zetu zimetumika kwa nguvu kubwa sana kwa na yale mahusiano yaliyopo, lakini diplomasia kubwa sana ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais tangu alipoingia madarakani na nchi mbalimbali imetusaidia sana kuhakikisha kwamba nchi yetu inapokelewa kwa mikono miwili na mataifa mengi. Kwa hiyo kazi imefanyika, lakini mchango ni wa watu wengi ambao wanaiheshimu na kuipenda Tanzania, wanampenda Dr. Samia Suluhu Hassan, wanamuamini, wanampenda na kumwamini Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo imekuwa ni mchanganyiko wa mambo mengi na tunamshukuru Mungu.
Unakwenda kuiwakilisha pia ni mwakilishi wa Tanzania kwenye bunge la Afrika. Inakupa picha gani sasa huko mbele?
Kwanza imeniongezea sana sana nafasi mimi kama Mtanzania kwa sababu imeelevate nafasi ya Tanzania duniani. Kwa mimi hata nikisimama kwenye bunge la Afrika natoka Tanzania tayari status ya nchi yetu imebadilika sana. Lakini pia kama mwanamke inaniongeza nguvu zaidi ya kuamini kwamba kesho yetu sisi kama mabinti wadogo hasa vijana ni njema zaidi. Kwa sababu Dr. Tulia Hassan Ackson ameanza kushika nafasi hizi tangu akiwa kijana. Miaka 38 amekuwa Deputy Attorney General, bado yuko kwenye umri wa ujana mpaka alikofika sasa. Kwa hiyo ni matumaini makubwa sana kwetu. Kwa hiyo ninapoenda kuwakilisha kwenye bunge la Afrika, na mimi naamini hata kule basi wa Tanzania na wanawake ni prospect kwamba tutaendelea kuaminiwa kushika nafasi kubwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.